Waswahili wana msemo wao unasema shughuli ni watu, bila kuwa na watu basi hiyo sio shughuli. Na ndivyo hivyo ambavyo inavyotakiwa. Penye shughuli yeyote lazima watu wawepo ili mambo yaweze kwenda. Namzungumzia bidada Paula Kajala, Mama Amara. Aliona asibaki nyuma akaenda kwenye harusi, lakini pia kwenye sherehe ya bidada Hamisa Mobetto pamoja na Stephane Aziz. Unajua miongoni mwa sherehe ambazo zimeweza kukusanya watu wengi, masupastar, watu mashuhuri ni pamoja na sherehe ya Stephane Aziz pamoja na bidada Hamisa Mobetto. Kumekuwa na watu wengi sana ambao ni mashuhuri ambao walienda kujumuika kwa pamoja kuhakikisha kwamba wanasindikiza hiyo sherehe na mambo yakaenda vizuri. Na mmoja ya watu ambao walikwenda kusindikiza hiyo shughuli ni pamoja na Mama Amara. Namzungumzia hapa bidada ambaye ni mpenzi wa mtu mzima Marioo Totobadi, the son of God, ambaye naye pia alikwenda kushiriki katika hii shughuli ya mtu mzima mama mtu mzima. Namzungumzia Hamisa Mobetto pamoja na mtu mzima Stephane Aziz. Kwa hiyo ni mmoja ya mtu ambaye alikuwepo, mmoja ya mtu ambaye alishiriki, mmoja ya mtu ambaye alifanya mambo yakaenda pale kwenye shughuli ile ya Misa Key 2025 na mambo yakaenda hivyo ambavyo yalipaswa kwenda. Sasa watu walikuja na vitu vingi sana ambavyo walimuona navyo kwenye kile ambacho wanachokizungumza. Si unajua walimwengu pia wakikuona watasema, wasipokuona watasema pia. Ndicho hicho ambacho kilichotokea kwa bidada huyu Zelele Paula Kajala ambaye aliweza kuonekana akiwa amependeza, akiwa amevalia gauni lake jeusi, gauni fulani hivi ambalo juu mpaka chini ni juu ni nyeusi, chini ni kiwekundu fulani hivi, kimeweza kumwaga mpaka chini, na watu walikuwa wanazungumzia ile appearance yake, jinsi ambavyo amepiga ile outfit anavyoonekana, ndicho ambacho walikuwa wanazungumzia kikubwa, na wengi walimuona ni mtu ambaye wanasema kwamba anabadilika, yani kadri anavyozidi kwenda ndivyo hivyo ambavyo anavyozidi kuwa mpole, anavyozidi kuwa calm, anavyozidi kuwa mama bora wa Amara. Na wengi walizungumza kuwa huenda kuwa na mtoto sasa hivi ndicho kitu ambacho kinachopelekea yeye kuwa ni mtulivu, kuwa ni mtu ambaye anajua namna gani ambavyo anapaswa kukifanya katika shughuli za watu, lakini pia namna gani ambavyo anapaswa kubehave akiwa mbele za watu. Kwa hiyo amekuwa ni mama fulani hivyo ambaye sasa hivi maisha yake yamebadilika sana, tofauti na vile ambavyo ilivyokuwa zamani. Hapa namzungumzia bidada Paula Kajala ambaye alionekana kwenye shughuli ya Misa Key 2025 ambayo ilifaana kwelikweli, naye akaona bwana, mimi siwezi baki nyuma, nitaenda nikashiriki, lakini pia nitaenda pia nikaweze kutoa mchango wangu kwa namna moja ama nyingine, maanake shughuli ni watu na watu ndo sisi, basi tutafika. Na yeye akaweza kwenda na kuweza kuishi na kuweza kushiriki kwa namna moja ama nyingine katika hiyo shughuli ya Misa Key mwaka 2025. Lakini pia watu wanajaji na kuuliza pia ndoa yake itakuwa ni lini, maana yake si unajua ukienda kushiriki za wenzako pia tunahitaji kuona ya kwako pia itakuwa ni lini. Kwa hiyo watu pia wamekuwa wakiuliza kwamba ya kwako ni lini ndoa yako wewe na Marioo, maana yake muda unakwenda, siku zinakwenda na hatuoni hizo dalili za kuweza kuona nyinyi mnakwenda kuoana lini na nyinyi mnakwenda kuoana kati yako wewe pamoja na Marioo. Maana yake unakwenda kuhudhuria shughuli za watu, sasa inabidi ya kwako pia uweze kuiandaa ili watu pia wafike katika hiyo shughuli yako, kwa sababu ni muhimu sana watu pia kuja katika shughuli yako ili maisha yaweze kufanyaje, yaweze kwenda. Hapa namzungumzia bidada Zerili Paula Kajala ambaye alionekana kwenye hiyo shughuli ya Hamisa Mobetto pamoja na Stephane Aziz. Sasa watu walikuwa na vitu vingi sana vya kuzungumza mara baada ya kuweza kumuona, lakini pia kuweza kuposti picture akiwa katika hiyo shughuli Hamisa Mobetto pamoja Stephane Aziz, na watu wengi wamekuja kucomment vitu tofauti tofauti baada ya kuweza kumuona bidada Paula Kajala, na walichokizungumza ni juu vile ambavyo amependeza, lakini pia namna ambavyo anavyomlea mtoto wake na namna yake vile ambavyo wenyewe mahusiano yao yalivyo na mtu mzima Marioo, na lini watakwenda kufunga ndoa na wenyewe kama vile ambavyo alivyofanya bidada Hamisa Mobetto. Nitakwenda kusoma baadhi ya comments. Anasema kwamba hongera sana, umependeza, napenda sana nikikuona. Lakini wanasema kwamba hongera bidada Mama Amara, umekuwa mama bora sana wa mtoto wako, tofauti na vile watu ambavyo walivyodhani. Huyu mwingine anasema kwamba nafurahi kila nikikuona kwa sababu wewe ni mrembo. Wewe anasema kwamba umependeza sana kuanzia juu mpaka chini, outfit yako imekamilika kweli kweli. Nimefurahi kuweza kukuona leo kwenye harusi, lakini pia shughuli ya bidada Hamisa Mobetto. Mwingine anasema kwamba nafurahi kuweza kuona masuperstar tofauti tofauti wanakwenda kushiriki katika hii shughuli ya bidada Hamisa Mobetto, kwa sababu ni uungwana, lakini pia shida na furaha kote tunatakiwa tuweze kushiriki kwa namna moja ama nyingine. Wewe anasema kwamba wewe ni mrembo sana, Marioo alipata mtu na hapa akikuacha basi atakuwa ameacha dodo chini.
Ya mnazi. Lakini pia huyu anasema kwamba I say wewe dada ni mrembo sana, mimi nafurahi nikikuona, na kama Marioo akikuacha basi mimi nipo na ambaye nitakuja nichukue nafasi yake. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya comments ambazo watu waliweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram mara baada ya kuweza kumuona akionekana yupo katika shughuli ya bidada Hamisa Mobetto pamoja na Stephane Aziz ambao wamefanya shughuli yao ya kuweza kufunga ndoa, lakini pia kuweza kutoleana mahali, lakini pia kuvalishana pete kwa siku za hivi karibuni. Kwa hiyo ni vitu vingi sana ambavyo vilivyoendelea hapo. Miongoni mwa masuperstar pia wengine ambao walikuwepo kwenye hiyo shughuli, kina Mwijaku walikuwepo, yani ni watu wengi sana ambao walikwenda pale, wachezaji wa mpira walikuwepo ambao wanacheza naye klabu moja, lakini pia wengine ambao wanatoka katika klabu zingine, wote pia walikwenda kushiriki kwenye hiyo shughuli ya Hamisa Mobetto pamoja na Stephane Aziz. By the way, ni shughuli ambayo iliweza kuzima mji wa Dar es Salaam, ni shughuli ambayo iliweza kuzima kiki za Tanzania na watu wengi ambao walikuwa na trend wakakaa kimya, na sasa hivi mjini nazungumzwa ndoa ya Hamisa Mobetto pamoja na Stephane Aziz. Kila ukipita kwenye mitandao ya kijamii, ukipita vijiweni, ni kitu ambacho kinachozungumzwa, mahari ilivyokuwa, lakini pia namna ambavyo ilivyofanyika ni very surprise kwa vile ambavyo watu walikuwa hawatarajii kuweza kuona hichi ambacho kilichotokea. So far kongole kwa bidada Hamisa Mobetto, lakini pia kongole kwa mtu mzima Stephane Aziz kwa huu uamuzi ambao wameweza kufanya, kwa sababu sio rahisi kuweza kuchukua maamuzi kama haya kuingia kwenye ndoa, hususan kwa vijana wa sasa ambao mara nyingi imekuwa ni nadra sana kuweza kuona akichukua maamuzi kama haya ambayo ameweza kufanywa na Hamisa Mobetto pamoja na Stephane Aziz ambao wameweza kudhamiria kuweza kuingia kwenye ndoa na wamefunga pingu za maisha wao wawili milele, forever and ever. Mtazamaji wa Marjo TV, drop comment yako hapa chini utuambie kuhusiana na hichi ambacho umemwona nacho bidada Paula Kajala baada ya kuweza kupendeza kwenye shughuli hiyo ya Mr. Key 2025. Lakini pia unaonaje juu ya kile ambacho anakizungumza kwamba anazidi kupendeza, lakini pia vile ambavyo anazidi kuwa mpole kutokana na vile ambavyo anavyolea mtoto wake Amara, huenda ndio hicho ambacho kimebadilisha maisha yake kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia usisahau kusubscribe, usisahau kushare, wengine pia watu wa kwanza kuwa wanapata taarifa zetu kupitia Marjo TV.